Haya, leo nafasi yetu ni ya somo la tasawufu na tunapita na kitabu cha kwetu cha Majmaa. Tulikuwa tumefika mahala katika kuzungumza uchafu uliokuwa katika dini hii ya mawahabi ambao wameichanganya na Uislamu na kujifanya kwamba nayo ni Uislamu, na kwa sababu hiyo wamewapotosha watu wengi na kuwavuruga kabisa. Sasa nasema fahuna hapa nulahidhu baadha kalimatihim, tunayatupia macho baadhi ya maneno yao, ani tauhidi, kuhusu tauhidi, wanaruddu alaihimul jawaba, na tutawarudishia jawabu ladhi ambayo kama alaihi, jawabu ambayo ndipo uliposimama asasu tauhidi alhakika, msingi wa tauhidi ya kweli. Tuijulishe tauhidi ya ombovu watu waijue, kisha tuiangamize kwa tauhidi iliyokuwa sahihi kwenye ule msingi iliposimama ile tauhidi sahihi dhidi ya tauhidi batili ya mawahabi na watu kama hao. Qala sheikhuhum, amesema shekhe wao hawa mawahabi anaitwa Abdurrahman ibn Hasan fi kitabi, katika kitabu chake kinaitwa Fathul Majid. Sikiliza anasemaje huyu bwana, walaisa almuradu bitauhidi, muradi unaokusudiwa pakitajwa neno tauhidi si kwamba, sikiliza vizuri, wa huwa itikadu, na tauhidi ni mtu kuamini anna Allaha wahdahu, kwamba Mwenyezi Mungu peke yake khalaqa alama, ndo aloumba ulimwengu. Sikiliza kazi, anasema kinachokusudiwa mtu akisema tauhidi, na huku kusema tauhidi ni kule kuamini kwamba Mwenyezi Mungu peke yake ndo aloumba ulimwengu. Sikiliza kazi, kama yadhunnu dhalika, kama wanavyodhani hivyo, mani yadhunnuhu, wanaodhani hivyo, min ahli kalami, katika watu wanaozungumzia habari ya sifa za Mungu, watasawufu, na wanavyosema masufi. Angalia, adui zao mkubwa kabisa ni sufi. Kwa hiyo kila mahala ambapo wamekuta neno sufi kasema, lazima wao waje na kinyume chake. Sasa sikiliza, wayadhunnu annahum, na wanadhani kwamba wao idha athbatu dhalika, wakishalithibitisha hili bidalili, kwa kulitolea dalili, fakad athbatu, kwamba kwa hakika wamethibitisha ghayata tauhidi, ukomo wa juu sana wa tauhidi. Sikiza kazi, wa annahum, na kwamba wao idha shahidu hadha, wakilishuhudia hili, wafanau fihi, na wakaishia humo katika kulishuhudia, fikra zao zikazama, fakad fanau, wao wanadhani kuwa ndo wamekomea fi ghayati tauhidi, wamemalizikia katika tauhidi ya juu sana. Sikiliza kazi, anasema hivi ili baadaye aje akatae. Sawa, anasemaje? Sikiliza, fa inna rajula, hakika mtu, lau aqarra, kama akikubali, bima yastahikuhu rabu, yale ambayo Mungu anayastahiki, Mungu Taala mtukufu, mina sifati, mtu akikiri yote ambayo Mungu anayastahiki katika sifa, wanazahahu an kulli ma yunazzahu anhu, na akamwepusha Mwenyezi Mungu na kila kile kinachofaa Mungu aepushwe nacho. Sikiliza, waqarra, na akakubali, bi annahu wahdahu, kwamba Mungu peke yake, khalaqa kulla shay, ndo aliumba kila kitu. Sikiliza kazi, anadai lam yakun muwahida, huyu mtu hawezi kuwa mtu na tauhidi, huyu mtu hawezi kuwa na tauhidi hata yashhada, mpaka ashuhudilie an la ilaha illa Allah, kwamba hakuna anayepasa kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah wahdahu peke yake. Fayuqiru, akubali bi anna Allah wahdahu, kwamba Mungu peke yake huwa ilahu, ndio muabudiwa, almustahiqu lilibada, anayestahiki ibada. Wayaltazim biibadati la, na akija ajilazimu kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, la sharika lahu, asiyekuwa na mshirika. Wali ilahu, na neno hili ilahu, huwal maaluhu, ni yule anayekubalika kwamba ndio anayeitwa jina hilo. Almaabudu, mwenye kuabudiwa, alladhi yastahiku ibada, anayestahiki ibada. Angalia talbisi anazofanya, sikiliza. Walaisa huwa ilahu, na si kwamba huyu Mungu anapoitwa ilahu kwamba ndio mwenye kuabudiwa, bimaana alqadiri, kwa tafsiri ya kuwa ndiyo mwenye kuweza, alal ikhtirai, kuanzisha mambo, kuumba mambo.
Sawa, anasema fa idha fassara mufassiru, akifasiri mtu mwenye kufasiri alilahu, neno hili ilah, yani mwenye kuabudiwa, bimaana alqadiru ala alikhtirai, akaipa tafsiri ya kwamba mwenye uwezo wa kuanzisha mambo, wa atakada, na akaitakidi akaamini, anna hadha huwa akhasu, kwamba hii ndio sifa maalumu wasfu ilahi ya Mwenyezi Mungu, kwamba ukimsifu hivi ndio utakuwa umemsifu Mungu kwa namna anavyofaa kusifiwa. Sikiliza, wajala ithbata hadha, na mtu akajalia kuthibitisha hili, huwa ghayatu fi tauhidi, kwamba ndio ukomo wa tauhidi. Sikiliza, kama yafalu dhalika, kama wanavyofanya hivyo, man yafaluhu, wanaofanya hivyo, mini mutakallimati sifatia, katika watu wanaozungumza habari ya sifa za Mungu. Wa huwa alladhi, na haya ndio maneno ambayo yakuluna huwa wanayasema ni Abil Hasan, kutoka kwa Abul Hasan al-Ashari, yani huyu anaipinga akida ya al-Ashaira. Sawa, wafuasi wa madhehebu zote zilizokusanywa kuhusu swala la tauhidi chini ya msimamo wa Abul Hasan. Sawa. Haya, waatibaihi, na wafuasi wake. Anasema huyu bwana, lam yaarifu haqiqata tauhid, hawa hawajui tauhidi ya kweli, alladhi batha Allahu bihi rasula, ambayo ndo Mungu kamtuma nayo mjumbe wake sallallahu alaihi wasallam. Akenda huyu bwana ila ankala, mpaka kafika mara akasema, fa inna mushrikil arab, washirikina wote wa Waarabu. Sikiliza kazi hii, dunia ina vituko vya kutosha sana. Sikiliza. Fa inna mushrikil arab, washirikina wote wa Waarabu, kanu mukirina, walikuwa wanakubali. Tena kasema vizuri, tatizo Kiswahili hajui kama alivyokuwa Kiarabu hajui, na wanaomfuata nao Kiarabu hawajui kama ambavyo Kiswahili hawajui. Anasema kanu mukirina, walikuwa wakikubali bi anna Allaha wahdahu khalaqa kulla shay, khaliqu kulli shay'in, kwamba Mungu peke yake ndo aliumba kila kitu. Anasema hawa Waarabu, washirikina wa Arabu walikuwa wakikubali. Sijui na nyinyi mtakuwa kama yeye. Amekubali hapo kwamba wale washirikina wa Kiarabu walikuwa wakikubali, sio walikuwa wakiamini, walikuwa wakikubali. Akaweka haya hapo ya 20 sura ya 23 aya ya 84 mpaka 89. Kulli manil ardhu wa man fiha, sema uwauliza ardhi ni ya nani na walokuwemo. In kuntum taalamuna, kama mnajua. Sayakuluna lillahi, watasema ni ya Mungu. Kul, sema afala tatadhakkarun, mbona hamkumbuki? Basi ndo hoja zake za kwamba hata washirikina walikuwa ni watu wa tauhidi. Sikiliza hoja hizo, tutakuja kuzishughulikia baadaye. Sasa hivi ninazisoma. Kul, sema marabu samawati sabe, nani Mungu wa mbingu saba, wa rabbul arshil azim, na Mungu wa arshi kuu. Sayakuluna lillahi, watasema ni ya Mungu. Kul afala tattakun, waambie mbona hamuogopi? Basi kul man biyadihi malakutu kulli shay'in, nani ambaye mkononi mwake kuna milki ya kila kitu, wa huwa yujiru wala yujaru alai, na yeye ndo mwenye kuweza kuokoa, haokolewi. Sawa. In kuntum taalamuna, kama mkiwa mnajua. Sayakuluna lillahi, watasema ni vya Mungu. Kitabu hicho kinaitwa Fathul Majid, nakala yake tumeichukua kutoka ukurasa 14 mpaka 15 kutegemea chapa ya kitabu. Sawa. Kultu, nikasema mimi, undhurul ghabata, angalia kuchanganyikiwa, walghalata, na kuchanganya mambo, fi fahamihim, katika ufahamu wao, bikitabillahi, kuhusu kitabu cha Mwenyezi Mungu, hata balaghu minal jauri, mpaka wakafika katika ujeuri, anqalu, sawa, pale waliposema Allah anna Allaha wahdahu lam yakhluqil alam, kwamba Mungu peke yake sio yeye aliumba ulimwengu peke yake, yeye hakuumba ulimwengu peke yake.
Kwa hiyo kiasi mtu akiamini hivyo basi anakuwa kaamini kinyume. Atadiri limadha, unajua kwa ajili gani? Lianna uluhia, kwa sababu huu uungu huu indahum, kwa wao, la yatimu, haitimii, biha, kwa huu uungu tu, atauhidi, tauhidi haitimii. Ndio maana akasema watu wakiamini kwamba ilahi peke yake ndiye aloumba mbingu na ardhi na vilivyomo, huyu mtu anayeamini hivi anaweza kufikiri labda kaijua tauhidi vizuri na amezama, kumbe hajui chochote, kwa sababu katika imani yao uluhia, huu uungu peke yake, huu uungu, hakuna tauhidi inayotimia kwao. Liannahu, kwa sababu huo uluhia ni qismu min aqsami tauhidi, kigawanyo kimoja tu hicho katika vigawanyo vya tauhidi athalatha, ambavyo ni vitatu. Ndio maana akasema mtu kuamini tu ilahu hakumfanyi awe muumini safi, kama ambavyo kuamini tu Rabbu hakumfanyi awe muumini safi. Hana tauhidi huyo, sawa. Sasa waluluhia, na huu uungu kwao, indahum, kwao ni thuluthu tauhidi, hiyo ni theluthi moja ya tauhidi. Kwa hiyo mtu akiamini hii theluthi moja tauhidi yake haikukamilika. Ndicho alichokuwa anakusudia kuambia watu hapa. Warububia, na uungu kwa maana ya usimamizi, ulezi, thuluthu thani, hiyo ndio thuluthi ya pili, theluthi ya pili. Wala asma wa sifati, na majina pamoja na sifa, thuluthu thalithi, inakuwa theluthi ya tatu. Ukiamini zote hizo tatu kwa pamoja, ndo sasa unakuwa muwahidu. Hii ndio itikadi inayofundishwa na mawahabi humo, sawa. Inshallah tusimame hapo ili tuje tuingie sasa kwenye machambuzi na kuziweka sawa, kwa sababu hizi tauhidi hizi wanazofundisha ndiko walikoficha siri ya Ukristo hapa, kwamba wanatakiwa kutangaza Ukristo lakini katika sura kama ya Uislamu, watu wawe Wakristo huku wakiamini kwamba wao ni Waislamu. Hapa ndipo siri ilipojificha, ndo tunakuja kuichambua moja moja, kipengele kwa kipengele, mpaka muelewe kwamba watu ni Wakristo lakini huku wanadhani ni Waislamu kwa tauhidi hizi za watu wa kanisa lililojengwa na sura kama ya msikiti la mawahabi. Inshallah tusimame hapa taratibu. Mwenyezi Mungu atufanyie sahari. Naam, salamu alaykum.